Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Kama kawaida, lazima kwanza niseme asante sana for the love, asante sana for the support ambayo mmekuwa mkionyesha, na bado hashtag ambayo tunazidi kutumia ni #RoadTo100K, kwa sababu wanangu wa nguvu tumekaribia sana kufika 100,000 subscribers, na lazima niseme asante sana. Na kama ndo mara ya kwanza unanitazama, bana, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, na nakuomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu wanakuletea very amazing content just like this one. Anyways, leo niko na story, nitakuwa napiga story na kijana kwa jina la Ian Kiprotich all the way kutoka maeneo ya Nakuru. Amekuja kuzungumza issue moja ambayo it's very important, nilihisi kwamba ni muhimu sana wewe ukifahamu. Lakini kabla ya hapo, nataka nikujuze kumhusu msanii ambaye anaitwa Baraka Phil. Is a gospel artist, anafanya vizuri sana na link yake naiweka hapa tu. It is on my left but it is also on your right. Unaweza ukaclick share, comment, like and subscribe. Mwambie kwamba umetumwa na mtu wako wa nguvu kwa ajili ya kushow love, kwa ajili ya kushow support. It's all about each and every day tunatia bidii kuhakikisha kwamba we support one upcoming artist. Anyways, leo tuko na Ian Kiprotich na story ambayo tutakuwa tunazungumzia leo is basically spending a day with a person living with bipolar. Utaweza kujua nini maana ya bipolar, symptoms zake ziko vipi, na mtu kama ana bipolar ni kitu kipi ambacho anafaa afanye. And kama haujui, bipolar is a disorder associated with mood swings ranging from depressive lows to maniac highs. Atakuwa anatujuza mengi kuhusu hilo, mimi kwa sababu mimi sijui mambo mengi sana because lakini kabla tuzungumzie mambo mengi, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Ian Kiprotich. Mi ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kabarak University, niko third year.
Yeah. Third year.
And I'm person living with bipolar disorder.
Yeah. Mara ya kwanza kujua kwamba you had bipolar ilikuwa ni lini?
Mara ya kwanza ilikuwa I think October, late 2020.
Oh, kwa hiyo ni mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Yeah, okay. So I just told people basically what Google says. Bipolar is a disorder associated with mood swings. Kwa hiyo wewe tujuze tu, mtu akisikia mtu fulani ako na bipolar ama Ian ako na bipolar, what does it really mean kwamba Ian ako na bipolar? Inamaanisha nini?
So bipolar disorder is a mood swings ranging from, venye umesema, ranging from high, that is depression, to low, low to high.
Low to high. Yeah.
So for someone akisikia Ian ako na bipolar, ashinde bipolar ni nini tena, bipolar disorder. So bipolar disorder for me is a state when someone is a mental, kwanza is a mental health issue ambayo ina affect brain na huwa ina trigger na many things, many situation.
Issue. Yeah. Yeah. Yeah.
Venye umesema high na low. So tutaanza na high.
Yeah.
So high ni maniac. So maniac unapata ya kwamba mtu anakuwa active every time, anakuwa na sleepless nights ama sleeps yake, sleep patterns inakuwa ina change, ya kwamba saa zingine mtu analala mapema, saa zingine mtu alali hata usiku mzima, anakuwa ana develop hiyo habit.
Anakuwa na insomnia.
Insomnia.
Yeah.
Then in low, that is depression. Sasa depression unapata mtu ako low sana, hata maongezo kwa anything, jambo yote ambayo anafanya unapata ako chini sana. Na hii na pia kwamba after high ndio unapata low.
Oh, kwa hivyo inaanzaga high.
Inaanzanga high then inaenda low.
Na high bado ni ile ambapo unapata ako very happy, extremely happy.
It's true.
Yeah.
Unaona sasa ya kuwa high saa zingine ni activities ambayo inafanya.
Oh.
Maybe saa zingine unapata mtu anapiga budget yake, nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Inafanya anakuwa mchangamfu, inafanya akue na hiyo furaha ndani mwake.
Yeah. Yeah.
Sasa mwishowe unapata sasa jamaa anafurahi kila wakati. Hiyo ni kwa high.
Yeah.
Lakini low sasa ni the opposite of it. Mtu ananyamaza, anatulia mpaka hata uelewi kabisa.
Anakuwa extremely sad for no reason.
Huwezi elewa, hata yeye mwenyewe akuelezea, kumuuliza shida yako nini, hawezi elezea kabisa.
Ajui shida iko wapi.
Na kwa high tena, hata ukiuliza mtu shida yako umetokea hapa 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 hapa, chanzo ni nini, hiyo hauwezi pata.
Hajui. Kwa hiyo high ikikuja, hiyo high ikikuja wakati unapata ako very active, ako very happy, lazima low ikuje.
Lazima, because is a state, yani inatokea chini, saa zingine inatokea chini, inashoot haraka.
So unapata jamaa nyamaza, alafu all of a sudden anaenda juu. Amekuwa mtu akitulia, alafu all of a sudden unaona amekuwa mchangamufu changamufu. Then all of it, sijui sasa shida, psychiatrist wanasema the main cause ama triggers ya hii vitu ni personal, inategemea mtu. Unaweza pata mtu anasoma zaidi, anakuwa na mpango wa hii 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 hii. So hii ina trigger, inakuwa trigger yake. Unapata jamaa mwingine labda ni kazi, biashara yake anapanga hivi na hivi na hivi, inakuwa tena.
Wow.
Pia niko na example, kuna mheshimiwa Rachel Shebesh. Sijui kama umesikia story yake.
Yeah. Namjua Rachel.
Ukiona hata I think your YouTube channel yake, Rachel Speaks, anaongelea much about mental health.
Yeah.
Hata I think ilikuwa yesterday ama almost hata ijapita 24 hours, they were speaking about in Chiromo. There was a lady ambaye alikuwa anaongelea kuhusu bipolar, lakini alikuwa anaongelea kuhusu situation ya Rachel. Anauliza Rachel venye imekuwa nini nini, mheshimiwa Rachel anamuuliza venye imekuwa. Unapata yake aligundua ikuwa I think early 20s.
Early 20s, yeah.
Na anasema ni bwana wake ndio aligundua kwamba ako na hii. Na unapata yake, sielewi sasa yake ilikuwaje, lakini unapata amekuwa akiishi naye for a very long time.
For a very long time. So why do you think it's important for someone to go to hospital ajue kwamba ako na bipolar? Why is it important?
So for first reason about diagnosis kwanza, daktari, unajua huwezi jua mtu ako na bipolar.
Yeah.
Hata the state of mtu sasa, lazima aende kwa daktari apewe, daktari aone symptoms, akishaona aone kama ni bipolar.
Yeah.
Because I think there are many mental health issues ambaye ni mingi, maybe si bipolar peke yake, labda depression, hata labda hata hallucinations maybe, huwezi jua. Hata ukienda mental health unit kama venye nilienda Moi Teaching and Referral Hospital, after which nikaenda Eldoret Hospital where nikapata sasa psychiatrist ambaye anaitwa Kinyanjui, Daktari Kinyanjui na pia Daktari Emadau.
Yeah. Yeah.
So after going through the counseling and whatever, ndio sasa nikagundua. So the first step, mtu aende kwanza hospitali agundue kama ako na bipolar. Na akishagundua kama ako na bipolar, wakiona symptoms nini, it's about now management. Ya kwanza ni wajue jinsi watachukua hivi na hivi na hivi. So in bipolar there are many medications ambayo mtu anapewa. First, I think sometime for some hospitals wanatenga mtu, ndio unasikia mental health unit, hiyo ni kando.
Yeah.
Sasa unapata ni watu tu wamefungiwa cell kabisa, juu maniac ikifika itakuwa story ingine. So it's hata I think hata Mathare, most of the people ambao are in Mathare, not all people are because are mad in quotes, because others I think because of bipolar, others I think depression, alcohol and whatever.
Yeah. Bipolar, yeah.
So as you had mentioned, ni very important mtu kwenda hospitali. Ya kwanza kwenda kuwafanya diagnosis, ya pili ni medication, alafu ya tatu ni management.
Okay. I would also like to know what are the symptoms now to look out for? Kwa sababu huwezi kama mimi sahi I can't just go to the hospital niseme nipimeni kama nina bipolar. So what are the symptoms that I have to look out for so that I can know that maybe he ni bipolar?
So for the symptoms it varies with people.
Yeah.
Na venye tumemention kuna two types, high na low.
Yeah.
So for the low, ya kwanza utaona kwanza fatigue, umechoka. Ya pili you lose interest. Ingine hauna anxiety, hauna anything, uko dormant kabisa.
Yeah.
Pia concentration yako ama focus iko chini sana for the low.
Yeah. Yeah.
Then for the high you have sleepless nights. Ya pili you are very very sharp. Venye nilikuwa I had mentioned earlier about genius, like a genius.
Yeah. Yeah. You become like a genius.
Sometimes hata ukiulizwa swali you go giving more information about something hata hujaulizwa, like you know this, you know this, you know this. So that is for when you're maniac. And also another thing about maniac is about anxiety and I said about concentration. Like sometimes you're in class, you are seeing something like math inakuwa rahisi kwako. Exam ikifika unaandika, you just scribble, haikui inakuwa, yani inakuwa rahisi kwako kufanya anything unapewa, unaona ni rahisi.
Yeah.
Lakini most of these people wasomi instructions za zingine. Ukikuwa maniac Hauwezi soma instruction ama nini. Even I can travel ukuwa maniac. For my case, I was told I had made several travels to and fro, to and from in my vicinity pale naishi, from school hadi pale naishi, from school hivyo naenda naenda. I had bike sasa, naendesha naendesha mbio, naenda, natoka hapa naenda. I'd go to offices in school. Sasa nilikimbia hadi kwa ofisi ya vice chancellor. Sikupatana na vice chancellor, nikapatana na secretary yake, akaniambia niache note. Nikaenda kwa deputy vice chancellor. Nikafika deputy vice chancellor, tukaongea the same day.
The same day.
Nikatoka hapo, I want to go to visit many offices zenye ziko other side to kupata lecturers and everybody.
Okay.
I want to talk to everybody.
Nakupata. And would you say, looking now at it as a mental issue, would you say there's a stigma to it?
Yeah, saa zingine kwanza on law, acha niseme kwanza on law. On law sasa utatengwa kwanza na watu, na people will not value much productive as you have been, and also hautaonekana kama, I think, resourceful as such. But in maniac you'll be everywhere. Whether people like it or not, hakuna stigma hapo, hata uoni people, hata mtu akikuita hata nini, you don't take even concentration on something, hata kitu kidogo.
Yeah. And now looking also at someone with bipolar, would you say it's something that can affect, let's say, the umesema hapo kwa being productive and being resourceful, would you say that ni kitu ambayo inaweza ika affect, let's say, employers saying that, "Hey, huyu mtu ako na bipolar, ati kesho anaweza akaamka akashindwa kufanya kazi," such kind of stuff?
Yeah. Yes, so in productive and in work ethics, I learned from Shebesh. I've followed his story long, long, long ku interviews ambayo amefanya yeye mwenyewe na amekuwa akiexplainia juu yeye hasa alishikwa after a teenager. Now hasa his role akiwa mom as a cabinet secretary, CS. So for work, I think it's vast because first, the colleagues ambao unafanya nao kazi.
Yeah, they have to know and understand.
Hata yeye she always mentioned that she always have work system, support system yake iko juu sana because ina people surround, yani kama tumeketi hivi wote, then unapata ame pop out, amefanya hii, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii. So these people must wanafaa kuwa wanajua, ah, hii ako na shida medication, maybe hajameza dawa yake ama nini. So for work ethics, I think it affects much.
Yeah. Okay.
It affects
Let's also look at managing now bipolar. Now you've been diagnosed, you know that you have bipolar, and now you are supposed to live with it because it's a condition and it's a disorder and it's a permanent one, right? Now you have to manage this disorder.
It's true.
What are the best ways someone would say like you can manage bipolar?
Yeah, for the management, first inaenda na treatment kwanza. I think some of medication ambao unapewa hospitali, if I can remember the name, there is quetiapine, olanzapine and there is, nimesahau ingine. So these are the medication ambayo ukiwa hospitali, hata ukiwa kwa mental health unit, daktari wanahakikisha lazima umemeza. Reason being, usipomeza hiyo dawa inafanya ukuwe active.
Ama low.
So hiyo dawa inafanya kwanza ulale. Most of hiyo dawa inafanya ulale na inakupumzisha kabisa, inakuwa low. So for the management, hiyo ya kwanza ni dawa, treatment. So lazima mtu apewe dawa na afuate kabisa. Every time ukipewa dawa unameza. Then second, about the work, support system yako, lazima ukuwe na watu for me, kama mimi sasa, I think this was, sidhani kama nimeisikia mtu yote kwa familia yetu amekuwa nayo. As people, most people say it's genetic. Tumejaribu kufuatilia, but labda kama iko, labda ni mbali na sijui. So familia first, they must incorporate watu na nini, wajue kabisa we have a problem here and our son ama our daughter is sick and every time anahitaji hii kitu labda ama dawa lazima ikue.
Nice.
So ya kwanza ni hiyo dawa, ya pili I think support system yako lazima ikuwe sawa.
Lazima ikuwe sawa. Now let's also talk about you as Ian Kiprotich, because when you You reached out, ulizungumzia this issue as a mental health issue, and you wanted to come out and you wanted to talk about it. I'm just really interested to know why was it important for you?
So for me, I think I'm an advocate as such, because for me nilipata nikiwa naye at teenager, 19. So for me, I see it as a platform where I can share, I can air out, because I know most people are struggling with it. Others, they are not
Opening up.
Opening up. Na pia some parents are wanafinyilia kabisa watoto wao kwamba Waelewi ni nini.
Hata hawaelewi.
So for first, I think it's because I think I have a passion in it, ya kwamba from this I want to share my story out so that even people may that we have a problem here and this is how we can solve it. Then for some people labda waelewi ni nini, so it can be the limelight ya kwamba maybe it's bipolar, maybe it's a condition, na pia they can seek medication from the doctors.
Wow, thank you very much for your time. Nimekuwa nikipiga story na Ian Kiprotich. Today I was basically spending a day with someone living with bipolar just to get to know and understand it, because nimesikia sana, huyu ako na bipolar. I've seen friends on social media, talking about it. And also one of the things ambayo nime notice sana is kuna when you get to the lows, inafikiaga muda mpaka you get suicidal.
It's true.
Yeah, and I felt like this is something that is really important. So if you know anyone ambaye maybe they've gone to that extreme, they could be bipolar and maybe you don't know. So it's very important, as Ian has said, go for diagnosis, go get checked, go to a psychiatrist.
Psychiatrist.
Hiyo, go to that person, and you never know. And I really hope that umejifunza mambo kadhaa in today's episode of I Spent a Day With. I will be doing these random episodes. Initially tulikuwa tumesema kwamba tutakuwa tunazifanya kila siku ya Jumatatu, but kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika, sababu ambazo only the director knows, we will be doing them random, just spending a day with different people. If you have any condition ambayo you feel like it's a good thing ambayo we can talk about, that is kwenye I Spent a Day With, feel free to reach out via email, it's alipresenter@gmail.com, or also via Instagram, presenter_Ali. Asante sana kwa muda wako Kiprotich, na kupea nafasi, just maneno yako ya mwisho.
So for my last words or parting shot, it's okay not to be okay.
Wow.
That has been the stand ya mental health awareness, and we have been having this even in school, that it is okay not to be okay. And also you can reach out to me by my Instagram at Ian Kiprotich To. Also I have a YouTube account.
Okay, nice.
But sijaanza, sijaweka, I have not uploaded many, many, many things, many content. But at Ian Kiprotich plain hivyo. And also
You can also give them maybe your phone number so that maybe they can reach out. Pengine mtu ako na bipolar, they don't know who to talk to, and they feel that they can trust you.
Okay, so my phone number is 0727 29 8055.
55.
Yeah, so that's my phone number.
Asante sana. Nimekuwa na Ian Kiprotich, tumepiga story kibao, natumai kwamba umejifunza mambo mengi. E bana, mi naitwa Presenter Ali, niseme asante sana for the love, for the support. Kama umeitazama hii video mpaka mwisho, e bana, mi nakupenda sana. I'll see you guys in the next video.